Cha usiku, cha usiku, wacha usiku mwanangu, njoo nisaidie kunyanyuka.
Mwadawa, umepigaje pigaje hapo? Rudia tena, maana sijakuona vizuri. Nisikilize Mwadawa, nimekutegea kamtego kadogo tu. Ulivyokuwa punguani, akili sifuri, umeyaingia, hatimaye amekufika hapa. Hivyo basi, najua unafahamu nafanya hivi kwa sababu gani. Waachie watu wote wasiokuwa na hatia, na kilicho ni kera zaidi ni kumtumia mdogo wangu mimi ukavaa umbo lake na sura yake kuja kunilaghai. Hicho kitu kimenikera. Kwa hiyo ukiendelea na huo mchezo wako tusilaumiane.
Kisauti, ni nini kingine unataka kutoka kwangu? Wewe? Ah, si unaona na kuogopa, unajikuta wewe umeshinda. Sasa dawa yako ipo jikoni.
Mheshimiwa, vipi? Mbona tembelea magoti? Au umeamua kurudi utotoni? Unajikumbushia ulivyokuwa unatambaa? Hmm? Au labda unafanya mazoezi ya jeshi ili ukapambana na adui? Mheshimiwa, umekutwa na nini? Mbona upo kwenye hali hii?
Nilikuagiza kazi, umeshaifanya?
Mheshimiwa, ile kazi bado sijaifanya, ila nipo kwenye maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kwenda kuitekeleza. Kwa hiyo muda sio mrefu nitaifanya na kila kitu kitakuwa sawa.
Sele, Sele, nadhani ufahamu upande wangu wa pili. Sasa ngoja nikufundishe adabu.
Mheshimiwa, naomba usinidhuru. Nitafanya kazi yako, naomba usinidhuru mheshimiwa.
Kwenye swala la huruma nilishafeli. Sasa nakupa masaa 24 uwe umefanya kazi yangu, la sivyo nakuua.
Shangazi, mimi mwenyewe sielewi jahazi la ndoa yetu linaelekea wapi. Naona kabisa hii ndoa imeshanishinda. Alafu mimi siwezi kuishi kwa masharti. Nilishazoea kuwa huru, kuenjoy, kurelax. Lakini sasa hivi naona sitaweza tena. Lakini haya yote yanatokana na mimi kukosa mtoto. Sawa, ngoja arudi nije nimsikilize, atanipatia masharti gani. Lakini siwezi kuongea sana. Najua haya yote mimi mwenyewe ndo na makosa. Niliokota mtoto bila kufikiria kwamba atatokea nini na nini kitatokea. Sina namna kwa sasa. Ngoja nione kitatokea nini.
Hebu simama hapo kwanza. Hivi huyu kaka yako anakupenda kweli? Ni kaka yako wa tumbo moja au labda ulimwokota? Inakuwaje na kuwa mbishi kufanya kila anachotaka mkuu wetu ili uwe huru? Maisha gani ambayo unayaishi? Yaani wewe umeniponza. Sasa hivi nalazimishwa nilale na wewe. Mimi mwenyewe hata sikupendi hata kidogo. Yaani hata afadhali ungekuwa unajitambua, ningesema sasa nalala na mtu ambaye anajitambua ili tuenjoy. Lakini hamna chochote, kama gogo tu. Eh? Hivi nikuue au? Yaani natamani hata nikuue utoke kwenye maisha yangu kabisa yani. Sitaki kukuona. Yaani
Sele, mbona unang'ang'ana kuongea na mtu ambaye hajitambui na hawezi hata kujibu? Ehe, na vipi kuhusu kazi niliyokupa? Nilikupa dawa na nikakupa na kifaa changu, nikakwambia ufanye dawa kisha unirejeshee kifaa, lakini kimya. Kifaa changu kiko wapi?
Mtaalamu, ile kazi bado sijaifanya. Niliamua kwanza niende nyumbani nikaweke vizuri mazingira. Na baada ya kumaliza kuweka vizuri, nilitaka nifanye kazi yako. Lakini pia kile kifaa kuna sehemu nilikiweka, sikuenda nacho nyumbani. Kwa hiyo nakuomba unipe muda kidogo. Nitafanya kazi, nitaifanya mtaalamu.
Sele, kinyesi hakina thamani mbele ya macho ya binadamu, lakini ni cha muhimu sana katika uhai wa nzi. Sasa basi, kutojali nilichokwambia, kutozingatia umuhimu wa kifaa changu, inaonyesha fika kwamba wewe umedharau, na kama umedharau, haujajali umuhimu wa kile kifaa. Labda nikwambie hivi, kile kifaa kina maana kubwa sana, ni muhimu katika maisha yangu na kazi yangu. Kwa sababu umedharau, nataka nikupe fundisho ili siku nyingine usifanye makosa ya kijinga namna hiyo. Na hili fundisho litamfanya mke wako akuchukie mara tatu zaidi. Na sio hivyo tu, bali pia hata huyo bosi wako unairinga naye atakuchukia zaidi ya unavyodhani.
Mtaalamu, umefanya nini? Nitaenda kumwambia nini mkuu wangu mimi? Mbona niingiza kwenye matatizo mtaalamu? Mimi nimekwambia kazi yako nitafanya. Sasa hivi ulivyofanya umefanya kitu gani? Haya, huyu umempeleka wapi sasa? Mimi nitaongea nini kwa mkuu wangu? Ah!
Sele, wakati unajiuliza wewe utamwambia nini mkuu wako, na mimi najiuliza hivyo hivyo kwamba na mimi nitawaambia nini wakuu wangu, nitaiambia nini mizimu yangu kuhusu kifaa kilichopotea mkononi mwako. Labda nikwambie hivi, ukishakipata kilingeni kwangu napajua, utakuja.
Niondoke au nibaki? Na nikisema niondoke, nitaenda kuishi wapi? Maisha yangu yatakuwaje? Au niende kule kwa shangazi? Na nikienda kwa shangazi ni yale yale, ni sasa nimeruka mavi, nimeenda kukanyaga mkojo.
Hapa cha msingi ni kubaki hapa hapa na huyu mwanaume, alafu nitafanya mpango, nitajua cha kufanya.
Mwadawa, usichokijua ni kwamba maiti zinauzwa, maji ya maiti yanauzwa, na hata kaburi linauzwa pia. Hii inamaanisha kwamba kwenye hii dunia hakuna cha bure kabisa.
Mganga Makofi, unamaanisha nini? Maana sijakuelewa kabisa.
Najua umeshanielewa, lakini kwa sababu nataka niongee, naomba nikujulishe tu. Nimekutana na yule kikaragosi wako akiwa na msukule na nimemnyang'anya huo msukule kwa sababu moja. Wewe ulichukua mkoba wangu ukakaa nao kwa muda mrefu sana, lakini ukaona haitoshi, ukachukua baadhi ya vitu vilivyokuwa kwenye mkoba kisha ndo ukanirudishia. Sasa huo mchezo nimeshaujua, na hivyo basi ukitaka nikurudishie msukule wako, rudisha vitu ulivyochukua kwenye mkoba wangu. Basi
Mganga Makofi, umefikia huko? Umeenda mbali sana. Umeenda mbali sana Mganga Makofi. Si ungekuja hapa nyumbani tuzungumze? Ungekuja tungezungumza, tungeelewana, tungefika mwafaka kuliko kufanya ulivyofanya.
Mwadawa, nisikilize. Kama ungekuwa unajua kuna umuhimu wa kuongea, basi ungekuja wewe tuongee kabla ya kuchukua vitu vyangu. Kwa hiyo basi, ukitaka nikurudishie msukule wako, njoo kilingeni, lakini sio uje mikono mitupu, uje ukiwa na vitu vyangu ambavyo umechukua.
Maskini wa Mungu Sele, mbona nipo njia panda? Mtaalamu anataka kibakuli chake. Sasa nimpelekee kibakuli au nifanye masharti yake ili ndoa yangu iendelee kuwa na amani? Maana bado mimi nampenda sana mke wangu, lakini sipomrudishia kibakuli chake, maana yake simpati msukule wa mheshimiwa, na mheshimiwa hawezi kunielewa, hawezi kunielewa nisipompelekea msukule wake. Jamani, mbona nipo njia panda? Mimi nifanye nini? Hivi ni nani huyu ambaye amenibebesha mzigo mzito? Tena mzigo wenyewe alionibebesha ni mzigo wa mzoga. Nanuka mimi kila sehemu, mtaa mzima nanuka tu mimi. Kila siku matatizo mapya, likiisha hili linaanza hili. Sijui hata nifanye nini jamani.
Mwadawa, na kuona wewe somo ambalo nimekuelekeza halijakuingia, na hata adhabu ambayo nimekupatia inaonekana haijakutosheleza. Hivyo basi usitake tufikishane mbali, na usichokijua msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Fanya kama ambacho nakitaka, la sivyo vita kati yangu mimi na wewe bado itaendelea.
Kisauti, kitu usichokijua, tokea mara ya kwanza na kunywa damu ya mtu, sikufundisha uoga. Hivyo basi kwenye hii vita mimi ndo ndageuka mshindi.
Mwadawa, sijaja kuzungumzia kuhusu vitu, ila nilikuwa nakukumbusha. Inatakiwa ujue kwamba nafahamu fika kwamba umemkabidhi yule kikaragosi wako ndugu yangu, Hivyo basi, mimi kama kaka nina jukumu la kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea. Nataka nikwambie kwamba nahitaji mahari yake ili jambo lao liwe la halali. Na usizani kama mimi umenikomoa, haujanikomoa, bali umeniongezea nguvu na ujasiri.
Kwenye swala la huruma nilishafeli. Nataka utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Usitende marefu yasiokuwa na ncha. Ondoka.